Viongozi wa chama wakiongozwa na mneki wetu uliotoka kuzungumza hapa, lakini mneki wetu wa mkoa wa Mbeya ambaye ni mwenyekiti kwa niaba, lakini mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya, viongozi wa dini, maaskofu, wazee maarufu, machifu wetu, vijana wa hamasa, makundi mbalimbali, natambua wako hapo wauza kuku, natambua wako wabeba wazoa mchanga, natambua wako machinga, wako bodaboda, wako bajaji, wananchi, mamalishe na viongozi mbalimbali, mabalozi, kamati za siasa zote kuanzia mkoa, wilaya mpaka kwenye kata. Itifaki izingatiwe. Mbeya oye! Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana kondoo ameshinda. Nimesimama hapa mbele jioni ya leo tarehe 14 kuja kuomba kula kwenu. Naitwa Patrick Adikini Mwalunenge.
Chuma.
Na nimepewa majina mengi, SGR, Trump na mengine mengi, Mambolea. Yote haya ni kutokana na shughuli ninazozifanya. Nilipokuwa mwenyekiti wa mkoa, wana Mbeya mnafahamu nimeshafanya mambo mengi. Kwa hiyo hapa ninapokuja kuzungumza leo, nitakayozungumza leo maana yake naanzia tulipo ishia. Naanzia tulipo ishia. Naanzia tulipo ishia. Wameongea wengi hapa wanenaji sifa mbalimbali za Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mgombea wetu kupitia Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais. Mengi aliyoyafanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya na jiji letu la Mbeya. Kwa sababu ya muda sitoyaeleza yote, lakini ninachokisema, alipokuwa anazindua kampeni aliongea mambo matatu makubwa pale. Aliongea siku 100 akifika swala la matibabu kwamba itakuwa ni marufuku kwenye hospitali yoyote kwenye mkoa, kwenye nchi ya Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya ikiwemo, kuzuia maiti za watu. Lakini lazima itakuwa ni marufuku kuzuia wagonjwa ambao wameshindwa kupata pesa za kutibiwa. Lakini aliongelea pia swala la bima za afya, kwa sababu ni ukweli usiofichika kwenye jimbo letu hili, jiji la Mbeya, hapa Mbeya mjini tunao hospitali kubwa ya rufaa iko hapa, tunayo hospitali ya Meta ya wazazi iko hapa, tunayo hospitali ya mkoa, zote ziko kwenye jimbo la Mbeya mjini. Tunachokwenda kushughulika nacho ni huduma. Tunataka huduma bora zitolewe kwenye hizo hospitali bila kunyanyaswa wananchi. Na mimi hilo ndio nalisema, wana Mbeya mjini, nitumeni hiyo kazi, ni uwezo ninao. Wale wahudumu wa hospitali, madaktari watakaoenda kunyanyasa wananchi pale hospitali, hao tutalala nao mbele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Daktari Samia Suluhu Hassan pale maeneo ya karibu na hospitali ya rufaa anajenga hospitali kubwa ya kansa, ambapo wagonjwa wetu wengi waliokuwa wanapata matibabu ya kansa badala ya kwenda Dar es Salaam sasa hivi watafanyia hapa hapa. Na yeye mwenyewe amesema kipaumbele chake cha kwanza siku 100 itakuwa magonjwa makubwa kama haya, magonjwa ya kansa, ini, figo. Ataangalia uwezekano kuhakikisha kwamba haya matibabu ayabebe yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi na utu. Utu ndio huo, maana yake anajali afya za watu, na amegundua, amejenga hospitali nyingi bora, vifaa vyote vipo, tuna CT scan, tuna X-ray, tuna MRI, lakini wananchi wake wakiwepo wa jimbo la Mbeya mjini wanakosa fedha za kwenda kugharamia matibabu. Na ndio maana alivyosimama pale alisema siku zake 100 anakwenda kupambana na swala la matibabu. Lakini alisema itakuwa ni marufuku kwa hospitali za wazazi ikiwepo Meta, lakini na hospitali zingine zote kwenda kuwachaji kina mama wajawazito wakati wa kujifungua.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Mbeya oye! Samia oye! Lakini alisema pia wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea wasibuguziwe, kwa sababu sera ya Chama cha Mapinduzi inasema wazee matibabu ni bure.
Lakini na watoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, wana jimbo la Mbeya mjini, mmesimama hapa muda mrefu kuja kunisikiliza mimi, alafu mimi nikafanye masihala na wale watendaji wanaokuja kuwaonea, hilo sitokubali.